Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema na leo tunaenda kujifunza maombi ya saa 6 za mchana. Uombe maombi ya aina gani? Kuna watu wengi hatuendi na system ya muda, saa na siku. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho huelewi. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni Mungu wa mahesabu, Mungu ni Mungu ambaye anaenda na mahesabu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kifo cha Yesu, kwa nini Yesu hakufa saa 6 ila alikuja kukata roho saa 9? Kwa nini Yesu alifunga siku 40? Kwa nini asingefunga siku 10 au 20 au siku 50? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha usipovijua kila siku utateseka. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wana wa Israeli waliweza kukaa jangwani kwa miaka 40? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Musa alikaa kwenye mlima Sinai kule kwa siku 40? Hayo yote nakupa picha hizo ili uelewe kwamba kila saa, kila namba ina maana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini Mungu aliweza kuumba kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika? Ulishawahi kujiuliza hicho kitu? Kwa nini Mungu anapatikana kwenye Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho? Kwa nini hakuna kingine kilichoweza kuongezeka? Mahesabu hayo yote ni mahesabu ambayo yanahitaji kanuni na yanahitaji kupata maarifa sahihi. Sasa maombi ya saa 6 za mchana yawe hivi kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa nini maombi ya saa 6 za mchana? Kwa sababu tunaona maono yaliyomtokea Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Maono yaliyomtokea Paulo, amini yaliyomtokea Petro muda wa saa 6 yaliweza kumletea maono ya vitu tofauti tofauti ambavyo yeye Petro aliviona kama najisi, lakini kumbe kihalisia Mungu alitaka amjumuishe na mataifa, yani aache kujikomiti tu kwamba yeye ni Mwisraeli au yeye ni Myahudi, basi asichangamane na Gentile na watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Mungu alitaka kumexpose duniani kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa dunia nzima. Kumbuka Bwana Yesu ni Bwana wa dunia nzima. Kwa hiyo tusije tukamlimit kwenye kabila fulani, jinsia fulani, mawazo fulani au hisia fulani, hapana. Sasa saa 6 ni muda wa kuombea mataifa. Saa 6 ni muda wa kunena juu ya taifa lako na mataifa mengine. Saa 6 ni muda wa kuombea kanisa la Bwana liweze kuenea duniani kote. Saa 6 ni kuombea Ukristo wa watu wawe Wakristo kweli, sio Wakristo majina. Ni muda ambao injili inatakiwa isambae kitaifa na kimataifa. Saa 6 ni muda ambao wa kuhitaji taifa lako kitaifa uweze kutawala kimaombi. Sasa maombi yako ya saa 6 yawe hivi. Cha kwanza, anza kama kawaida, kama ilivyo ada, mshukuru Mungu na mtukuze na mwambie wewe ndo kila kitu. Baada ya hapo, omba rehema, mwambie akusamehe na samehe wote waliokukosea. Baada ya hapo sasa, ombea taifa, ombea nchi, ombea dunia, ombea Ukristo, ombea imani ya Kristo, ombea imani ya Wakristo na maisha ya Kikristo kwenye maisha ya Wakristo. Mungu hajikiti na dini, Mungu anajikita na imani, kwa sababu dini ndo iliyomuua Yesu kupitia Mafarisayo na wanasheria na waandishi. Sasa dini haiwezi ikakusaidia chochote, ila imani itakusaidia. Sasa kupitia dhehebu fulani unaweza kupata maarifa, lakini ukipata maarifa yasiyo sahihi kutoka kwenye dhehebu, moja kwa moja unajiangamiza mwenyewe. Ndio maana mimi ninachokushauri rafiki yangu, usiache kuzidi kufuatilia mafundisho haya, usiache kuzidi kushare, kulike, kucomment, ili mamilioni ya watu waweze kutembea na uhakika na majibu ya maswali yao yote, ili wazidi kuwa nyota na watu watakaofanikiwa hapa duniani. Mimi nakuombea kwa Mungu akupe neema ya kujua mahesabu ya kiroho. Na mimi ninachokuasa rafiki yangu, muda wa saa 6 za mchana Fanya haya nimekwambia, mshukuru Mungu. Cha pili, omba rehema na samehe waliokosea, alafu ombea taifa lako, ombea dunia nzima, ombea kanisa la nchi yako na ombea kanisa la dunia nzima, ili Yesu aweze kutawala dunia nzima na ufalme wake uweze kutawala dunia nzima. Baada ya hapo, mshukuru Mungu, mwambie wewe ndo kila kitu na mtukuze kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo utakuwa umemaliza, na hapo ndipo maombi yako yatakuwa yamejibiwa kwa jina la Yesu. I love you so much, my friend. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.